Mliofanya tukio la kumkosea Mheshimiwa Job Ndugai marehemu huyu kwa kushangilia kifo chake, Mungu ameshawaona na mamlaka ya kimungu itafanya kazi yake. Jambo mlilofanya lina malipo wakati wowote ule. Mlifurahi sana sana kwa yale mliokuwa mmeyafanya. Jueni ipo siku mtakuja kuona kitakachotokea. Malipo Mungu huanza nayo duniani. Ni wangapi walifanya kiburi na dharau kama nyie, lakini Mungu akawaonyesha duniani. Unashangilia kifo cha binadamu mwenzako kweli? Watu husikitika kifo cha wanyama, pundamilia na kufa, watu wanasikitika. Sembuse binadamu. Wewe ulitaka yule malaika akutendee nini? Aye malaika, wewe mwenyewe ni mkamilifu. Kama ingekuwa kila mtu ambaye ana mapungufu kidogo akifa anasherehekewa, leo kungekuwa na sherehe ngapi duniani hapa? Leo kungekuwa na sherehe ngapi? Mlichokifanya baadhi ya watu pale Kongwa kina malipo duniani. Mmefanya ushenzi na unyama wa hali ya juu kusherekea kifo cha kiongozi mashuhuri, kiongozi mpambanaji, kiongozi mkomavu wa kisiasa aliyefanya maendeleo, mambo mazuri kwenye taifa letu. Usitegemee kwa mazuri aliyoyafanya yote basi yakosekane mapungufu hata kidogo. Yeye hakuwa malaika. Ndugu zangu, kwani tunafanya hivi leo duniani nje ya hawa viongozi wetu? Sisi wenyewe binadamu, watu wanafanyana ubaya, watu wanawangiana humu, watu wanachawiana, watu wanafanyana husda, mbona watu wanaenda kuzikana? Ushawahi kusikia kigodoro kimewekwa au watu wamesherehekea kifo? Hata kama watu wanajua yule alikuwa kigagula, yule alikuwa ni mwanga. Ushawahi kushuhudia mambo kama hayo? Kwa nini leo hiyo kwa Job Yustino Ndugai? Mungu amweke mahala pema peponi. Tubadilikeni wa Tanzania, tuacheni roho za kwa nini. Na mimi nawaambia wapinzani, hata huko kwa wapinzani wanaona kifo cha Job Yustino Ndugai kwao ni kitu chenye fadhila mno. Nyinyi wenyewe huko kwenye upinzani mnagogorana, mnasemana vibaya, mnachawiana, mnafanyana husda, mnafanyana uongo, mnageukana, mnafanyana usaliti. Mbona watu hawasemi kitu? Mnakuwa na malengo sawa, baadaye mnageukana. Si umemsikia huyo nani, Yeriko Nyerere anageuka geuka tu sasa hivi, mara akasema hivi hivi, huku anasema hivi. Siami Chadema leo yuko Chauma, sikugeuka huko. Kwa hiyo akifa Yeriko Nyerere vipi, mtashangilia? Akifa Yeriko Nyerere mtashangilia kwamba aliwageuka, alikuwa msaliti, kwamba huko anasema hivi, baadaye kageuka, sasa hivi anasema mambo mengine? Tuacheni mambo ya kufanya dhambi kama hizo, ni kitu kibaya sana wa Tanzania. Hizo ni roho mbaya, watu wabadilike bwana. Wewe unakwenda kushangilia kabisa, hoi hoi usiku, mwenzenu amepumzika, badala ya kumwombea dua mnafanya hivyo kweli? Watanzania mmefikia hivyo, wanakongwa. Badilikeni jamani.